Unyama.
Kama kawaida.
Wakuitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Dalon.
Inasemekana kuna story wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika hapa kabla hata ya Dogo Rema, na ilikuwaje kuwaje sasa mpaka Dogo Rema kapandishwa, wewe bado tena uko chini?
Ni mjomba kwanza. Unajua mimi niko hapa nina mwaka mzima.
Okay.
Niko hapa nina mwaka mzima, ila kwa utaratibu mjomba aliniambia acha anze Rema and then mimi nitafuata.
Unahisi kwa kipaji chako kama imedeserve labda Rema kwenda mjini kabla yako?
Haija dissolve. Unajua sehemu yote, kila sehemu kuna utaratibu wake, au unasemaje? Ilipangwa kwanza tumwache aende Rema and then ndo mimi nifuate. Kwa hiyo kama alivyosema mjomba, Watanzania nao wataniona.
Okay. Inasemekana lakini asilimia kubwa hasa kwenye hii EP ambayo ameitoa Dogo Rema, kuna baadhi ya ngoma ambazo mule wewe umeshiriki sana kuziandika, ambapo watu wakimsikiza Dogo Rema wanasema mbona huyu sasa kaanza kuwa serious, Dogo Rema tunamtaka yule wa kipindi kile ama Baby Dunedo kama anatuzingua hivi. Nasikia ni mtu mmoja ambaye unamchange Dogo Rema kwenye uandishi.
Dogo Rema ni mwanangu sana, of course Dogo Rema ni mwanangu, sijui umeelewa. Alikuwepo hapa pia, alianza yeye. Of course nikafuata mimi and then ndo tunashirikiana kwenye majambo, labda kama kwenye kufanya mazoezi hivi, si unajua kwenye kuimba tunasapotiana vitu kama hivyo, lakini sikuwa namwandikia nyimbo. Tulikuwa tunashirikiana kwenye mazoezi.
Nani anamwandikia nyimbo Dogo Rema?
Dogo Rema anamwandikia nyimbo.
Au anaandika mwenyewe?
Dogo Rema ana uwezo pia kuandika mwenyewe na sijajua studio kule alipo sasa hivi, pia kama kuna watu pia anaweza pia kumpa tafu, kwa sababu kumsaidia mtu kuandikiwa sio Dogo Rema tu, hata wasanii wote wana uwezo wa kuandikiwa. Ndo kama unavyoona Mbosso mwenyewe alikuwa anarekodi, nadhani Diamond alikuwa pembeni anamsaidia. Kwa hiyo kumsaidia mtu pia hakuna ubaya yote. Kwani Dogo Rema yeye hawezi mimi kunisaidia kuandika nyimbo? Si anaweza akaniambia bwana, hapo ulipoandika fanya hivi fanya hivi.
Wewe unaamini Dotto Magari atakupeleka mjini ndugu yangu?
Naamini hilo. Yaani kama Dotto Magari angekuwa hana mpango wa kunipeleka mjini, inamaanisha hata kwa Issa Tambu pia nisingekuwepo.
Eh?
Kama Dotto Magari angekuwa hana nia ya kunipeleka mimi mjini, inamaanisha hata kwa Issa Tambu hapa nisipokuwepo, kwa sababu mimi hapa ndo nilipo nyumbani, nakula hapa, nauli napewa hapa hapa, si unajua kama sio shilingi 10,000, 5,000 napata nauli ya kwenda nyumbani kila siku. Kwa hilo namshukuru sana my brother Issa Tambu, wananzingatia sana kwenye swala la mlo pia.
Kuna stories zinasemekana kwamba asilimia kubwa Issa ndo anakuwa anawalea nyinyi wasanii wa Dotto Magari. Kweli kwamba Dotto anakuwa anawatekelezaga asilimia kubwa mpaka mkianza kwenda mjini ndo anakuwa anawazingatia?
Mjomba Dotto anatuzingatia vile vile kwenye swala la kula, maana huwezi ukala kwa Issa Tambu kama eti hujapokelewa na mjomba Dotto. Dotto mwenyewe ndo alitoa go ahead, ndio maana unaniona mimi nipo kwa my brother Issa Tambu. Kwa hiyo kama nitakosa hela mfano ya nauli kwa Dotto, atakuwa labda hayupo, yupo kwenye mizunguko yake mingine, si unajua my brother Issa Tambu ananizingatia. Yaani kwa hilo swala nisiwe mnafiki, nakula vizuri. Kwa kula vizuri nakula vizuri, na swala la nauli napewa nauli vizuri.
Una uhakika let's say ukipata nafasi ya kwenda mjini utaweza kufanya mabadiliko hasa kwenye record label ya Dotto? Kwanza inaitwaje? Lebo ya Dotto ambayo nyinyi wasanii mpo inaitwaje?
Ipo na jina lipo, ila hajaliachia official. Si unajua official kabisa, si unajua ila record label ipo, na ndio maana alikwambia pale, nadhani kama ulimsikia alikwambia atakwenda, alienda kuchukua usajili Basata and then ndo mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo record label jina lake lipo.
Kwa mziki wako kibiashara, unahisi ukianza kutambulishwa au ukitambulishwa utavuka ule upepo ambao wanao Dogo Rema sasa hivi ama mafanikio ambayo ameyapata?
Kaka. Yaani kwa uwezo wangu mimi naamini, yani nina uwezo mkubwa sana kaka. Simaanishi hivyo. Siwezi kusema kuliko Dogo Rema, sijui unaelewa. Kwa hapo Watanzania wenyewe ndio watakao toa go ahead. Nani mkali?
Hii tuongee mimi na wewe. Wewe unavyomsikiliza Dogo Rema na wewe mwenyewe ukiwa ni unatoka naye lebo moja kwa Dotto Magari, wewe ukipata fursa ukaanza kuachiwa mangoma yako ukatambulishwa, unahisi utafikia vile viwango au zile numbers ambazo amezifikia Dogo Rema, utampiku?
Dogo Rema naye namba zake zimekwenda, unajua. Kwanza Dogo Rema ni star mkubwa sana, sijui unaelewa. Dogo Rema sio msanii mdogo kama tunavyofikiria. Ila na mimi nitajitahidi kufanya zaidi ya pale. Kwa sababu Dogo Rema huwezi mtu ambaye amekuzidi sasa hivi level ukasema bwana mimi nitakuwa juu zaidi yake, lakini nitajitahidi na mimi nionyeshe uwezo niwe Zaidi yake.
Unajua kwenye kuimba watu kama wamchukulii serious sana Dogo Rema, unaona kama anazingua zingua fulani, yani kama bado hajakaa sawa na vitu kama hivyo. Kwani wewe unaimba mziki gani?
Mimi naimba Bongo Flava, naimba Singeli, naimba mpaka Lagamafi.
Hem, kwa kumalizia tuwape mashabiki angalau kionjo ambapo wajue kwamba kweli huenda Dotto Magari ana jiwe lingine au ana almasi zingine hii hapa inaokuja.
Bwana, mimi wa Tanzania kwanza kuna hii ngoma nimeiandaa inaitwa Siwezi. Bwana, mimi naombeni sana mnipe support zenu na mnipe sikio lenu. Kuna ngoma nimeachilia inaitwa Siwezi. Ukiingia kwenye digital platform zote, ukiandika Dalon, ngoma inaitwa Siwezi, unakwenda kuenjoy mziki mzuri. Mapenzi unayonipa sijawahi kupewa, na raha unazonipa mwenzako nimenogewa. Ah, oh mapenzi nishazama mazima na kutoka siwezi, na nishazama kwa kina uwendo wangu mupenzi, aliyenipa karima tuzidi kulilinda penzi lisivunjike daima.
Basi msanii wa Dotto Magari akitoka Rema unafuata wewe.
Ya, niambie. Kama kawaida, yani ni mua juu ya mua. Unajua?
Watu unawaambia nini? Wajiandae vipi kisaikolojia?
Bwana, mimi naambia Watanzania mkae mkao wa kula, maana nina mawe sana nimeandaa. Kwa hiyo mimi ninachoomba support zenu tu. Alafu kuna kitu kimoja nataka niongee pia Watanzania akijue. Unajua mimi baba yangu amekufa tarehe 23 ya mwezi wa pili. Sijui umenielewa. Amefariki Muhimbili, hospitali ya Muhimbili. Alikuwa anavimba kichwa na miguu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo baba yangu amekaa siku tatu Muhimbili. Nilikuwa naomba sana sapoti kwa baba yangu. Baba yangu nadhani Watanzania wengi pia hawajui kutokana mimi namuita baba yangu kwa sababu aliishi na baba yangu vizuri sana. Kama wanamjua Tajiri Lugumi. Baba yangu mimi alikuwa anafanya kazi kwa Tajiri Lugumi, anaitwa Selemani Haji Saidi.
Ngoja kwanza, unasema Lugumi huyu tajiri ambaye ana ukaribu na mwanamitandao Chief Goodlove.
Ndo huyo huyo Saidi Lugumi.
Saidi Lugumi ambaye akina Mario nini wanamuimba.
Huyo huyo Saidi Lugumi hata usemi, kumbe maisha ndo matamu.
Bwana, sijakuelewa hapa, nielewesha vizuri story ikoje?
Marehemu babangu
Ambaye alifariki mwaka gani?
amefariki mwaka huu mwezi wa pili.
Kwa matatizo nini?
Alikuwa ana matatizo ya moyo, ila alikuwa ni mfanyakazi wa Saidi Lugumi.
Alikuwa anafanya kazi kwa Saidi Lugumi engo gani?
Alikuwa ni dereva, anaendesha S2K hizi. Ni dereva. Kwa hiyo marehemu babangu amefanya kazi vizuri sana na Saidi Lugumi. Nadhani hata nyewe wenyewe mkipata muda time pia kumuuliza pia anamjua. Anaitwa Selemani Saidi, Selemani Haji Saidi. Ndio marehemu babangu mimi.
Kwa hiyo matatizo ya mpaka alipomfikia ilikuwaje labda? Kulikuwa kuna changamoto mnapitia kimaisha labda mpaka kupelekea hayo matatizo kutokea, ilikuwaje?
Mimi babangu amefariki sababu ya, naweza nikasema pia hela. Kutokana sisi unajua tunatokea familia maskini sana, familia duni. Kwa hiyo Muhimbili babangu amefariki, alikuwa na deni la 1,700,000, na ndicho kilichopelekea Muhimbili wazuie mwili siku tatu. Yaani mwili wa babangu mimi ninachosikitika siku tatu. Unajua Muislamu anapofariki inabidi azikwe, lakini mimi marehemu babangu amekaa siku tatu Muhimbili kwenye barafu, ameganda mule, unajua siku tatu. Kwa hiyo kokote alipo mzee wangu Saidi Lugumi ajue mtoto wa marehemu nipo, na nilikuwa naomba sana support yake.
Ulisha kumtafuta labda mkubwa wa Saidi Lugumi labda kumuelewesha mimi ni mtoto wa mfanyakazi wako labda na mambo yako hivi nahitaji msaada huu, au wakati wa matatizo yale ya marehemu baba mlisha kumtafuta kumuelewesha labda matatizo yale?
Sikuwahi kama hivyo kusema kumtafuta na kusema nini, ile nilikuwa naongea sana mitandaoni baada ya tukio, kwa sababu sasa kama nilivyokuambia nilikuwa nadaiwa, tulikuwa tunadaiwa 1,700,000 ndio chanzo cha kuzuiliwa mwili, sijui umeelewa. Sasa na mimi nilikuwa nishachanganyikiwa, nikashindwa hata kujua jinsi gani ya kwenda kuomba msaada, ila nashukuru kwenye donei donei ndio hivyo tulifanikiwa. Siku ya tatu kapata mwili na kwenda kuuzika. Ila mimi nina kipaji, of course kama nina kipaji baba yangu ameniachia, ameacha wadogo zangu wawili, sijui umeelewa. Ni mtu ambaye pia anategemewa. Kwa hiyo kokote alipo mzee wangu, wala mzee wangu Saidi Lugumi, Mzee wangu Saidi Lugumi, mimi ni mtoto wa Selemani Haji Saidi. Kokote ulipo mzee wangu, nilikuwa ala ala, nilikuwa nakuomba popote pale mzee wangu Saidi Lugumi, ujue mtoto wa marehemu Selemani Haji Saidi nina kipaji, nilikuwa naomba unisaidie. Ni hilo tu mzee wangu, kwa sababu wewe ndo baba yangu leo bakia.
Basi sawa ndugu yangu, pole pia na kwa msiba wa Faza labda. Na situation ya wewe kuja kuonana na Dotto Magari mpaka akakukubali kutokana na uwezo wako ilikuwaje?
Situation kwanza pia ni historia ndefu, sijui umeelewa. Mimi nilikuwa naimba mtaani kwa sababu mimi nilikuwa nakaa Kurasini Shimo la Udongo. Sijui umenielewa? Nilikuwa nakaa Kurasini Shimo la Udongo, ila kuna mwanangu alikuwa anaitwa Dati Mapenzi, ndo alikuwa ananishauri, Dalon, mbona una kipaji kikubwa kama vipi, kwa nini usiende kwa Dotto Magari atakusaidia? Basi ilifikia siku moja mida kama saa 7 nikamfuata Dati, nikamwambia Dati, bwana mimi nataka niende kwa Dotto Magari. Akaniambia sawa, kama unataka twende kwa Dotto Magari mimi nitakuelekeza, toka hapa nenda hadi studio, Kinondoni studio. Ukishafika pale wewe ulizia hata bodaboda yoyote, hawezi kukosa kumfahamu, atakuelekeza. Basi ndo nikachukua gari mimi kutoka kule kuja mpaka Kinondoni. Nilipofika nikawaulizia bodaboda, kwa sababu bodaboda ndo anajua sehemu nyingi.
Kipindi hiko Dogo Rema kashatangazwa yuko naye Dotto Magari au bado kabisa?
Kipindi hiko Dogo Rema kashatangazwa, yani bado yuko naye. Lakini na mimi ndo nimechukua gari nimekuja mpaka hapa. Kuja hapa nikapokelewa na mwanangu mmoja anaitwa Zeshen. Yani yeye kazi yake ni kupangua pangua magari na kuoshaosha magari hapa ndo kazi yake. Kwa hiyo basi nilipofika hapa akanipokea Zeshen, nikamwambia blaza bwana mimi nina shida. Shida gani? Mimi bwana ni msanii. Naimba. Nilikuwa naomba unisikilize shida yangu, nilikuwa nataka nionane na Dotto Magari. Akaniambia basi kaa hapa umsubiri kwa sababu Dotto ametoka kidogo, ila msubirie atakuja.
Dotto Magari alivyokuona kwa mara kwanza alikupa jibu gani baada ya kumuonesha uwezo wako na hitaji lako?
Bwana Dotto kwanza alikuwa kwenye gari, ndo Zeshen aliniita, Dotto, oya nani Dalon njoo. Dotto huyu hapa. Kweli kuja nikaonana naye, alikuwa yupo kwenye gari, si unajua. For this time wanakuambiaje? For this time sijui first time, kwa mara ya kwanza mtu unamuona tu mtandaoni, si unajua mtu unamuona mtandaoni alafu ndo kwa mara ya kwanza.
First time.
Kwa hiyo nilivyomuona kwanza ilikuwa shangwe, ilikuwa furaha iliyoje. Sijui umenielewa. We vipi wewe? Fresh. Unafanya mziki gani? Nikamwambia nafanya Bongo Flava. Poa, nsubiri nakuja. Basi akaondoka mjomba. Zeshen akaniambia kaa hapa umsubiri aje. Si unajua? Nikaa nimekaa nikamsubiri anakuja. Sasa alivyokuja mjomba, alivyokuja ndo kaja akanifuata mpaka nyuma. Mjomba uliniambia unaimba Hebu nikusikilize. Nikamwekea ngoma kwenye redio, akawa anaisikiliza ngoma. Kuisikiliza tu ngoma, kuiplay, akasema bwana mdogo wangu una uwezo mkubwa sana. Ngoma kali sana. Sasa we inabidi uende kesho uje. Basi hapo ndo ikawa safari yangu ya mimi tena, nikawa nimetoka kule na kuja huko, natoka kule na kuja huko, mwishoni sasa nikawa niko hapa hapa.
Na ndio ukawa msanii wa pili wa Dotto Magari.
Dotto Magari. Ikawa ndo kipindi kile Rema kashatoka sasa, na yeye tunafanya mazoezi wote, tunazunguka wote, hata kwenye show ya Billnass chuo kwa chuo nilikuwepo.
Lakini inasemekana sasa hivi kama Dogo Rema anakutenga hivi, Dogo Rema anafungiwa sana ndani, wewe ndio unashinda hapa kwa Issa Tambuu, unaonekana kila muda, au hili likoje? Rema kama mara kwanza.
Dogo Rema sio kama ananitenga, huwezi kusema ananitenga kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu Dogo Rema sasa hivi ameshakuwa ni star mwenzangu, ashakuwa mkubwa zaidi, sijui umeelewa.
Si msanii mwenzako, labda mnakaa pamoja, mna share idea, wewe kama umekuwa pembeni.
Of course ni msanii mwenzangu, tunapigiana simu, of course kuna muda anakuja hapa, si unajua akija ananicheki, oya Dalon vipi kama kawaida inakuwaje? Naambia mwanangu unaendelea vizuri, sema pambana, si unajua kaza kutoka na kuna watu wananiambia, na kuna muda ananiambia kabisa Dogo Rema. Ananiambia Dalon bwana, sometimes kuna watu wananiongelea vibaya yani kwenye mtandao, na mimi nampa ushauri pia, namwambia anakuongelea vibaya na anakuongelea vizuri, wote ni mashabiki zako. Kwa hiyo cha muhimu wewe ni kukaza tu. Kwa hiyo Dogo Rema tunapigiana simu na vile sometime anakuja kunicheki.
Dalon, cha kumalizia, poa, sawa, cha kumalizia nilikuwa natamani kujua umepewa muda gani mpaka kumaliza kutambulishwa, kwa sababu wasanii wengi sana wanagomaga au wanashindwa kuvumilia ule muda wa record label mpaka kuwatambulisha. Mfano Zuchu aliweka zaidi ya miaka 5 akatamani kabisa kugairi mziki. Wewe hapa Dotto Kupa picha gani ambayo unahisi labda baada ya muda huu mimi nitaanza kufanya kazi rasmi?
Bwana, cha kwanza mimi nataka wajue, cha kwanza Mtanzania, yani Dotto Magari sio kama wanavyomchukulia wao au jinsi wanavyomuona. Dotto Magari ni mtu mmoja ambaye ana akili nyingi sana. Sijui umeelewa. Na mimi kama kutoka ilikuwa muda mrefu ningetoka kile kipindi cha Dogo Rema, kwa sababu Dogo Rema mpaka anatoka mimi nafanya naye mazoezi, si unajua nakula naye, si unajua, na mpaka dakika ya mwisho kama uliona clip ya Rayvanny ile Nesa Nesa, mimi nilikuwa nimevaa nguo ya chui chui, nilikuwa niko nyuma pale. Sijui umeelewa. Kwa hiyo Dogo Rema ni mtu fulani ambaye anafanya vizuri sana. Sijui umeelewa.
Wewe pa kutambulishwa itachukua muda gani?
Mimi kutambulishwa, nishatambulishwa. Na ndio maana mpaka hivi wewe unanioji, sijui umeelewa, nimetambulishwa na soon as possible Tanzania atakwenda pia kuona kipaji changu na uwezo niliokuwa nimebarikiwa vile vile.
Nakushukuru sana mwanangu.
Asante sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.